Karibu. Naibu Rais William Ruto alifanya ziara yake katika maeneo kadhaa ya mkoa wa Magharibi na kutoa wito wa viongozi na wenyeji wa eneo hilo kuzika tofauti zao za kisiasa na kushirikiana na serikali, akisema kuwa wakati wa siasa za uchaguzi umekamilika. Mwanahabari Hussein Mohamed na taarifa zaidi.
Mkoa wa Magharibi ulikuwa mwenyeji wa Naibu Rais William Ruto aliyehudhuria misa ya asubuhi katika uwanja wa Kaptama, eneo la Mlima Elgon. Ni eneo ambalo linatajika sana kuwa ngome ya CORD. Naibu Rais William Ruto alikutana na viongozi wa eneo hili la magharibi mwa Kenya akiwa na mwito mmoja.
Hii siasa kidogo hii ya sarakasi na vitimbi, sisi hatuna nafasi naye. Sisi haja yetu tunataka kushirikiana na viongozi wote, na hapa Western hatujakuja kufanya siasa, tumekuja kufanya na viongozi wa hapa kazi ile wananchi wa Western wanataka serikali itimize.
Eneo la magharibi ilikuwa ni mojawapo ya maeneo yaliyokuwa na wafuasi wa muungano wa CORD na ule wa Amani, na ujumbe waliotoa ni ule wa kushirikiana na kuzika tofauti zao za kisiasa.
Let us not kill devolution. Na tusionekane kwamba tunapigana na devolution. Tunataka devolution ifanye kazi.
Ukienda kuwinda, winda mnyama ambaye ako na nyama ndani yake. Na sisi tumepata deputy president, tunatembea na wewe, unatuletea maendeleo.
Hata ukikombana na bibi yako jioni anapika ugali mnakula. Hamwezi kukombana Januari mpaka Disemba. Siasa ilikwisha. Sisi wote tuwe tulikuwa kwa mrengo gani, tushikane na serikali tufanye kazi.
Maneno ya siasa tutaongea 2017. Jameni, mtupatie nafasi tuongee mambo ya maendeleo wakati huu.
Kauli mbiu ikiwa ni serikali ya Jubilee iko tayari kushirikiana na wakazi wa maeneo hayo ili kuimarisha uchumi sawia na kukuza taifa la Kenya. Hussein Mohamed, KTN Leo, Jumapili.